Kuachia kazi nao unaambia una kazi jikoni, lakini bado unahofia kuiachia.
Unajua kila mtu ana namna alivyojiongeza na alivyofanya mpaka akafikia. Kwa hiyo nikisema atanisukuma itakuwa sio kweli, lakini nimefurahia kitu alichokifanya kwa sababu mafanikio moja ya mwigizaji mmoja ni mafanikio ya industry nzima. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Wewe ni mama, leo siku ya mama duniani, lakini pia filamu inaitwa Mama. Kwa kweli ulivyoitazama, umejifunza nini kwa kile ambacho ni sanaa ndani ya filamu hii?
Well, hakuna kipya, ni hasa ambazo wamama tunapitia. Usipopitia matatizo kama aliyoyapitia yeye, basi kuna ya tofauti, lakini pia ni matatizo. Kwa cha kusema tu ni kwamba kabla ya kuwa mama uwe na utayari, kwa sababu kuwa mama sio kazi rahisi. Sio rahisi kama unavyoona mtu kamshika mtoto wake kapendeza, au mtu kafanikiwa mtoto wake kawa mwenye mafanikio. Sio rahisi. Kwa hiyo lazima uwe na utayari, na ili kutoa kitu kizuri lazima uwe na jitihada, sababu mama ni kama kazi ya kujitolea. Kwa hiyo kitu chochote cha kujitolea lazima uwe na moyo. Kwa hiyo lazima uwe na moyo, ndio kitu ninachoambia mama wote.
Kwanza happy Mother's Day.
Thank you.
Ulikuwa na movie yako Baby Mama Drama. Imekwama wapi ile movie?
Haijakwama, imeisha, iko, lakini soko lilikuwa baya, kwa hiyo sikuweza kutoa kwa haraka.
Yeah. Baada ya tuzo za sinema zetu zilizoandaliwa na Azam, uliposti cover ya movie ile pale na kuandika ujumbe mrefu kumuhusu Gabu kwa kumpongeza na pia kumponda. Alikwamisha vipi movie yako kwenda sokoni?
Kwanza sikumponda kwa sababu nilichoongelea ni kweli, kwa sababu alifanya movie yangu gharama izidi tofauti na mpango, kwa sababu katikati ya production aliondoka bila kuaga, kwa hiyo production ikafa.
Yeah.
Kwa hiyo alipokuja tena tukaanza upya, kwa hiyo movie ikawa double, badala ya ilikuwa bajeti yake milioni 12 mpaka 13, lakini ilifikia mpaka milioni 25.
Kuna tofauti yote na Gabu?
Yes, simpendi
Kwa nini umpendi?
kwa sababu sio mtu mzuri.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuzungumzie pia juzi kati Sugu aliruhusiwa, alipata msamaha.
Mimi maswali ya Sugu nimechoka.
Ni mama ambaye
Umependeza sana. Unaweza ukaniambia details za nguo zako juu mpaka chini?
Ni mimi mwenyewe ni designer, kwa hiyo nimedesign kile kitu ninachopenda and thank you.
Kwa mtu ambaye hamjui Faiza, anasemekana kwamba Faiza ni msanii ambaye ni mkorofi, ni mtata, ukimchokoza kidogo tu ana panic. Hebu muelezee yule ambaye hamfahamu Faiza, Faiza ni nani?
Mimi sitaki kujielezea wala sitaki mtu anifahamu. Unapotaka kumjua mtu take your time. Msome, utamjua. Kwa hiyo sio, yani sina sababu ya kujielezea.
all I want to know ni taarifa ulipata kwa wapi na ulizipokea vipi pia?
Kwa asubuhi shemeji yangu Hatman alinitumia message, nilifurahi sana.
Reaction ya Sasha kwa sababu ni mwanao unazungumza naye na ni mtu ambaye amekuwa akimuulizia babake pia, ilikuwa vipi?
Alishtuka, lakini alikuwa anategemea kwamba babake atatoka. Alafu mimi ndo reaction yangu ilikuwa tofauti, badala ya unajua kile kilio cha furaha ndo kilichonitokea mimi.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa pia ukimwongelea maneno fulani hivi ambayo sio mazuri, yamekuumiza kwa namna yoyote mpaka sasa hivi, yale maneno ambayo ulikuwa ukiongea kumhusu mheshimiwa?
Haya kuhusu jela na nini nimejuta. Yeah, ndio yameniumiza. Lakini nimejifunza kwamba mdomo saa nyingine ukiongea unatenda. Kwa nilikuwa naongea kwa sababu na hasira, lakini nimeregret kwa kweli, kwa sababu sipendi kweli kumuona na matatizo. Napenda kumuona na furaha.
Anakuangalia sasa hivi, una nini cha kumwambia? Kwa sababu umejuta, umejutia makosa yako na vitu kama hivyo.
Nampenda sana.
Umetoka kutazama movie ya Mama, je, umeionaje?
Nzuri, nzuri sana.
Kuna utofauti na movie ambazo zimeshapita?
Hii ni short film, ni movie ambayo inaonyesha hustle za mama. Kwa na of course lazima iwe na tofauti, na tofauti. Tofauti yake ni hii ni short film na inaonyesha matatizo ya papa pa. Unajua movie inakuwa na story ndefu, lakini hii ina matukio.
Leo ni siku ya mama na unataka kumwambiaje mama yako mzazi aliyokuleta dunia hapa?
Nampenda sana. Nikiambiwa nichague mwanangu na mamangu, namchagua kwanza mamangu,
Kwa nini mama na sio mtoto ambaye umemzaa?
kwa sababu mtoto ni mtoto.
Lakini mama ni mama, mimi nimetoka kwake, umeshanielewa. Kwa hiyo naonaga uzito ni mkubwa sana kwa mama kuliko kwa mtoto. Mimi watoto wangu wataniona hivyo, lakini yeye watoto wa nani watamuona hivyo? So to me she's very special woman.
Kama upendo wa mama umezidi kiasi hicho, mbona haujaja naye? Hatujamuona mama.
Mamangu sio mtu wa mambo haya. Yeah.
Hapendi mambo ya events.
She's a very good Muslim woman. Anapenda kuomba Mungu basi.
Asante sana. You look amazing.
Thank you.